Senzia. Hii tasnia ya urembo nilipenda kuisomea kwa sababu sio kwamba nilishindwa kufanya vitu vingine, kwa sababu mimi of course nimesomea mambo ya biashara nikiwa shuleni, nimesomea mambo ya biashara. Kwa hiyo kuna kipindi ilitokea mama aliniambia kwamba unataka usomee kitu gani ambacho utakipenda. Kwa hiyo nikakaa nikatafakari, mtu akanishauri kwamba somea mambo ya saluni yanakusaidia zaidi. Kwa hiyo nikaona, nikafikiria, nikafikiria, nikaona mambo ya saluni mazuri zaidi. Kwa hiyo kiufupi mimi nilipenda kutoka moyoni kusomea mambo ya saluni, na sasa hivi kiukweli nafanya vizuri. Hata wateja zangu ambao niko nao na wateja wengi kweli ambao niko nao wanapenda kazi zangu, wanapenda ninavyofanya na nina wateja wengi sana.
Sawa, ilikuwa ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kukubali kwamba mimi naenda kufanya kazi ambayo inaonekana wanafanya sana watoto wa kike?
Kwanza kwa sababu nilijiamini, na nilivyojiamini kwenda kumwambia mama hakusita, kwa sababu aliona huyu ni kijana ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe na kufanya mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo nilichukua uamuzi mimi mwenyewe na nikashirikisha tuseme familia kama mama, anti yangu nilimshirikisha, akasema ni nzuri zaidi. Na pia walishiriki pia mimi kuniambia, kunishauri kama nzuri. So wao wenyewe ni watu ambao wameshakaa huko Dar kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa kufanya hivi unafikiri inawasukuma vipi vijana kama wewe ambao hawajapata ajira lakini wewe umeona uthubutu ufanye?
Kwanza ni washauri vijana, unajua vijana wengi wameshachukulia kwamba mambo ya saluni ni ya watu wa kike tu. Mimi nasema hapana. Kwa sababu ukienda Kariakoo au ukienda kuna maeneo mengine ya Sinza, kuna vijana wengi wanafanya kazi za saluni na wanatoka, yaani wanatoka kimaisha. Kama mimi sikutegemea kwamba nitafika hapa. Nitafika hapa. Kwa sababu tuseme ndio ukasoma ukamaliza, kuna wakati mwingine utakaa utasubiria tu kazi, upate kazi, muda mwingine ikashindikana labda kuipata. Lakini ukipata fursa kama hizi, kiufupi ni kazi ambazo zinakutoa kimaisha kwa wakati mzuri. Kwa sababu huwezi kosa wateja hata kwa siku. Yes. Kwa hiyo ni washauri tu vijana kwamba wasipende kuchagua kazi, kwamba wakajua sisi kazi yetu bana vijana za kufanya hivi na hivi, labda kunyoa vinyozi. Hata saluni, tasnia za urembo zinafanya vizuri zaidi. Yeah, zinafanya vizuri zaidi.
Okay.
Nimesomea massage, nimesomea facial, wax, mambo ya makeup, nimesomea mambo ya nywele. Kwa hiyo vyote ninavyo.
Sina
Hizo zipo hasa kwa kipindi cha mwanzo ambacho nilianza. Huwezi fika sehemu kwamba ukaajiriwa mtu akakubali moja kwa moja, kwamba kuna changamoto, mteja ameshamzoea mtu fulani, alafu akaja akakutana labda na mimi, kwanza atasema sijawahi, yani sijawahi. Kwanza kuna wateja wengine wanasema sijawahi hudumiwaga na vijana wa kiume makeup, lakini mimi napenda kuwatoaga hofu muda mwingine kwamba usijali, mimi naweza. Kwa hiyo ninapofanya ile kazi akiona kwamba najua kabisa naweza. Ila kwa changamoto ambazo nakutana nazo sio kubwa sana. Tofauti ni kwamba mteja labda muda mwingine ameshazoea kitu fulani, kwa hiyo kukubali wewe muda mwingine ni ngumu. Mpaka ufikie mahali umshawishi kwamba mimi naweza. Yaani ukishamshawishi kwamba naweza akakubali kazi yako, unafika mahali anakuzoea, na akitoka huko akija namtaka mtu fulani anihudumie mimi.
Sawa, kuna kijana anakuangalia hapa kupitia TV hizi. Ina urahisi kiasi gani kujifunza mpaka kuweza? Wewe ulichukua muda gani?
Kwa mimi nilianza, nimetumia tu miezi 9 tu mpaka nimefika hapa.
Okay.
Yes, miezi 9 tu.
Na ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Haikuwa rahisi kihivyo kwa sababu changamoto za nauli hapa na pale. Kwa kweli mwanzo ni mgumu.
Yeah.
Yeah, kwa kweli mwanzo ni mgumu.
Sawa.
Hatujajua kama labda una mwanamke, lakini tuongelee labda shemeji yetu.
Chukuliaje?
Na samani pia hilo unaweza kuongeza kwamba kule jamii inakuchukuliaje unapokaa na vijana wenzio kwamba mimi nafanya benki, huyu anafanya huku, anafanya kule, wewe unasema nafanya salon.
Tuanzie kwenye jamii kwanza, alafu tuje kwa mwanamke wako.
Kwa jamii, labda kwa sababu kwa upande mwingine wameshazoea kwamba vijana wa kiume wana kazi zao na vijana wa kike wana kazi zao. Lakini mimi naweza nikakataa kabisa kwa sababu kazi ni kazi. Yaani ni mradi tu upate kile kitu ambacho kinakusukumia maisha na unajua kabisa unapata kipato, maisha yanaenda hapo hapo patumie.
Na mahusiano, shemeji anamchukuliaje?
Kiufupi bado.
Ah, uko single?
Ya, bado
Ah, yuko single.
Okay.
Hamna noma sana.
Sawa. Poa, tunashukuru bro.